Kuna collab ambayo imenukia baina ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Hii imedhihirika wazi baada ya Rayvanny mwenyewe kuweza kupost kwenye ukurasa yake ya Facebook na kampost Diamond Platnumz na kuonyeshana kuna dalili kubwa sana ya new collaboration ambao wako karibu kutoa hivi karibuni. So tunamjua Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ndio wamefanya collab nyingi sana kushinda wasanii wote. Hakuna msanii ambaye amewahi fanya collab na Diamond kama Rayvanny. So Rayvanny wameweza kufanya collab more than 10 wakiwa na Diamond Platnumz. Wametoa wimbo kama Nesa Nesa ambayo iko na 5 months ago na iko na more than 7.4 million views pale YouTube. Wakakuja wakatoa Nitongoze ambayo iko na 2 years ago na iko na 16 million views. Wakatoa Iyana ambayo iko 55 million views na ilitolewa 7 years ago. Wakatoa Mwanza ambayo iko 74 million views ambayo ilitolewa 6 years ago. Wakatoa Salome ambayo ni 9 years ago iko na 46 million views. Wakatoa Yaya ambayo walimshirikisha Juma Jux ambayo ilitoka 2 years ago na iko na more than 5.6 million views. Wakakuja wakatoa Amaboko ambayo ilitolewa 5 years ago iko na more than 19 million views on YouTube. Wakakuja wakatoa wimbo yao kubwa kabisa ambayo inaitwa Tetema ambayo imefanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na ikazaa nyimbo zingine nyingi ambayo iko na 94 million views 6 years ago. Bado wakakuja wakatoa wimbo ambao inaitwa Vumbi ambayo iko na more than 2.5 million views 6 years ago. Wakatoa wimbo wakiwa Diamond Platnumz na Rayvanny na Fid Q, wimbo ilikuwa inaitwa Fresh ambayo iko na more than 3.6 million views, ilitolewa 7 years ago. So ukitazama hapo utagundua kwamba Rayvanny ndio msanii ambaye ameongoza kwa kufanya collaboration na Diamond Platnumz, na collab ambayo amefanya imeshinda hata ya Zuchu. Zuchu amefanya na Diamond wimbo karibu 4 5 hivi, na Rayvanny wametoa collaboration ya nyimbo kama moja ya ambayo okay, wajafanya nyimbo nyingi na Rayvanny kwa sababu walienda wakakosania katikati hapa, but hapa soon we are expecting a new collaboration. Okay, hakuna msanii mwingine awe Mbosso awe nani ambaye ametoa collab nyingi na Diamond Platnumz awe msanii mkubwa kama Rayvanny. Hii inaonyeshana kwamba kuna uhusiano mzito sana ambayo iko baina ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, na ni urafiki, si hata kazi tu ambazo wanafanya, kwa sababu tumeona kule nyuma Rayvanny na Diamond Platnumz ni wasanii ambao wamekuwa wakisaidiana kuandika nyimbo. Unapata Rayvanny, Diamond akiwa na project anazaita Rayvanny, Rayvanny anamsaidia kurekebisha makosa mbili tatu, na pia Diamond, yani Rayvanny akiwa na project, Diamond Platnumz pia alikuwa anakuja anamsaidia kurekebisha sehemu kadhaa na nyimbo zao zinatoka zikiwa hit. Na hii harakati ya kuwa hiyo urafiki na intact ya kuwa pamoja imeweza kufanya waweze kufanya collaboration nyingi sana. Okay? Tumeona wasanii wengi wamejaribu kuwork na Diamond, wamejaribu kubeg collabos lakini hawajawahi pata mpaka sasa hivi. Hata Kenya wasanii wengi wamekuwa kibeg collabo na Diamond Platnumz, lakini the more walikuwa na beg the more hawakupata. So Bien ako so blessed kuweza kupata collaboration na Diamond Platnumz. Ukikuja msanii kama Akothee pia alibarikiwa sana kupata collab na Diamond Platnumz pamoja na Victoria Kimani. So hao ndio wasanii watatu tu kutoka Kenya ambao wamefanya collaboration na Diamond. Nchi zingine kuna nchi nyingi sana ambayo watu wanatuma request kila siku ili kuweza kupata nafasi ya kufanya collab na Diamond Platnumz, lakini hawajawahi pata hiyo nafasi. Okay? So kuona Rayvanny alitumia nafasi yake vizuri ile ukaribu yake na Diamond Platnumz hakuichukulia hivi hivi, na akasema wacha aitumie hiyo opportunity kuweza kujitengeneza na kujifanya yeye mwenyewe pia aweze kugrow, kwa sababu tuliona hiyo ukaribu ndio imefanya Rayvanny mpaka sasa hivi yeye ndio msanii wa pili mwenye subscribers nyingi hapa kwenye mitandao ya kijamii, because yeye ndiye anamfuata Diamond Platnumz na 5.9 million views na amekaribia kidogo kuweza kuingia 6 million. Hii wiki ikiisha, kuna uwezekano afike 6 million views back on YouTube. Alafu ndio wasanii wengine wanamfuata kama akina Harmonize, akina Burna Boy na wengine. So ndaweza nikasema tu Rayvanny alitumia opportunity yake vizuri wakiwa close na Diamond Platnumz kuweza kuexpand territory yake, na hata sasa hivi ameshatoka WCB, lakini bado anatumia hiyo opportunity wa kukutana na Diamond vizuri kuweza kutengeneza collab pamoja ili azidi kugrow, wazidi kugrow wote. So tumemwona Rayvanny amempost Diamond Platnumz na kuonyeshana dalili ya collab ya wimbo mpya ambayo inaweza ikatoka anytime because hakuna mwenye anajua. Pia Rayvanny ameweza kuonyeshana dalili ya wimbo yake mpya ambayo inaitwa Toto ambayo ameweza kuifanyia challenges hapo TikTok na kwenye mitandao zingine, na inakaa ni wimbo ambayo inaenda kuwa wimbo kubwa sana hapa East Africa, sio Africa, because Ni kama target yake bado anairudisha East Africa. So sijui maoni yako ni yapi kumuhusu Rayvanny, Diamond Platnumz, wasanii wengine ambao wamejaribu kutoa collab na Diamond Platnumz wameshindwa. Ukienda nchi, in short, nchi nyingi wasanii wengi wamejaribu kadri ya uwezo yao kuweza kutoa collab na Diamond Platnumz sasa hivi, lakini wameshindwa. Lakini kule nyuma tuliona Diamond Platnumz alipiga collab na wasanii wengi wadogo wachanga, lakini alikuwa anapiga na target. Na hata sasa hivi ukiona Diamond Platnumz ama accept collab yako, ana accept collab yako na reason, yeah? Yaani itambenefit yeye aje. Najua wasanii wengi wakiwa wana accept collab, wana accepting tu na furaha bila kutaka kujua hii collab itani benefit aje. Huyu msanii ni msanii ambayo atafanya territory yangu ya expand, ama ni msanii ambayo tukifanya kazi yeye ndiye ata expand, mimi nibaki tu hivyo. Okay? So kuna wasanii ambao ukipiga nao collab labda unamfanyia favor, lakini ama unataka mugrow wote pamoja. So Diamond wanga kuna vipengele ambayo wanga anazingatia sasa hivi, especially wakati ako na huyu manager wake Sallam SK, wanga anaangalia wasanii sana kabla hujapiga collab na Diamond Platnumz. Yeye ndiye wanga ana make decision, anaambia Diamond Platnumz, huyu ukipiga naye collab hakuna kitu utapata kutokea kwake, you see. So kuna vitu vipengele vingi vya kuzingatia kabla msanii kuweza kupiga collab. Okay, unaweza kuwa unapiga na upcoming, yes, lakini from that upcoming uweze kupata some benefit kutoka hapo. Kuna upcoming mwenye akiwa anatokelezea unapata macho yote Afrika mzima inamwangalia. Unajua msanii kama huyo kutoa collab na yeye ina make sense, kwa sababu wakati Afrika mzima inamwangalia, ukipiga naye collab jina yako watu hawatakusahau kama ni msanii ambaye ulikuwa karibu kusaulika, because mambo na usanii is all about usisaulike. In short, unafaa uzungumziwe kila siku. Ndio kwa maana wasanii wengi wanajipata kwa scandal kwa sababu wameshindwa kutoa wimbo ambaye itafanya waweze kuzungumziwa. Okay? So wasanii wengi uwanga wanapiga tu collab kwa sababu watu wanapiga, lakini msanii kama Rayvanny, msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Harmonize, kulingana venye Diamond amewatrain, wanajua vizuri kwamba before nipige collab na wewe lazima nikae chini na management nione ni benefit gani nitapata kutokea kwa huyu msanii. Ndio kwa maana unaona hao wasanii wa collab yote wakipiga uwange inakuwa hit because kuna vipengele wanazingatia, especially wataita producer tofauti tofauti wamsikizishe wimbo, alafu waite producer mwingine tena aikosoe hiyo wimbo, karibu producers watatu before wimbo iweze kukaa release. Lakini wasanii wengine wao wanatoanga wimbo once, na ni wasanii wakubwa tu hivyo, once iko na makosa nyingi, video ni ya kawaida, hakuna creativity, alafu tuna expect tuweze kufika level ambayo wasanii wengine wameweza kufika. Okay, so wasanii wengi sasa hivi especially Kenya, msanii kama Willy Paul kutoka Kenya, Willy Paul amezembea sana, anafanya kazi ni nyimbo zake ni kama za upcoming, okay, hazina utofauti yoyote, nyimbo zimepoa. Okay, anaanzanga na mwendo wa kasi, anakuja anatulia. Ile wakati ambao alishika scandal na Diamond Platnumz alikuja mwendo wa kasi na akakuja akatulia. Hebu niachie maoni yako hapo kuhusu hii collab ya Diamond Platnumz na Rayvanny ambayo inaenda kutokea hivi karibuni. Till the next time, Jack Blue Africa, toka pamoja TZ. Bless.